Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amegundua ujanja unaofanywa na baadhi ya wananchi wa Moshi mkoani Kilimanjaro wa kuchukua hati miliki za ardhi kwa lengo la kukwepa kulipa kodi ya ardhi. Kufuatia hali hiyo, Lukuvi ameagiza takriban hati 5,000 ambazo hazijachukuliwa katika wilaya hiyo kuchukuliwa na wahusika, na watakaoshindwa kuzichukua watafikishwa mahakamani kwa kosa la kukwepa kulipa kodi. Katika manispaa ya Moshi, jumla ya viwanja 15,000 vimepimwa na kati ya hivyo ni hati 10,168 tu ndizo wamiliki wake wamejitokeza kuzichukua. Aidha, Waziri Lukuvi amemwagiza mwenyekiti wa Baraza la Ardhi katika wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha ifikapo Februari mwaka ujao 2019 anasitisha kesi za migogoro ya ardhi na kuanza kujikita katika kusikiliza kesi za wamiliki wa ardhi wasiolipa kodi ya ardhi ili kuiwezesha serikali kupata mapato. Akizungumza na wananchi wa wilaya hiyo zaidi ya 150 waliojitokeza kuwasilisha kero zao za ardhi kwa Waziri Lukuvi katika programu maalum ya Funguka kwa Waziri Novemba 14 mwaka 2018, Lukuvi amesema katika ziara yake wilayani Moshi amebaini kuna hati zipatazo 5,000 huku baadhi yake zikiwa ni zaidi ya miaka 18 hazijachukuliwa na wahusika, ambapo kwa mujibu wa Lukuvi wengi wao hawataki kuzichukua kwa kuogopa kulipa kodi ya ardhi.
Kila mtu anayeishi mjini hapa aishi kwa hati. Eneo lote la Moshi limeendelezwa, lina migomba, lina nyumba, lakini hamlipi kodi. Hata wale wenye hati hapa Moshi ndio inaongoza kwa kutokulipa kodi. Mwaka jana waliolipa kodi ya ardhi ni chini ya 50%. Natakiwa kulipa zaidi ya bilioni 2, lakini hamkufika hata bilioni 1. Sisi huko nje huwa tunajua ustaarabu kwa kawaida umeanzia Moshi. Moshi huku ni wastaarabu sana. Lakini hili la ukwepaji wa kodi linawatia dosari. Kwa hiyo nataka kila mtu anayeishi hapa Moshi muondoe hii kasoro. Wale ambao hawajalipa kodi ya mwaka jana wasakwe. Mwezi wa pili na wapeni, mwezi wa pili wanakwenda mahakamani wote. Na wale wote ambao tutawakuta walishapimiwa lakini hawajachukua hati, mwezi wa pili tunawapeleka mahakamani. Mwenyekiti wa baraza la ardhi yupo hapo? Yupo? Yupo hapo. Mwezi wa pili, mtu yoyote ambaye anaishi Moshi kwenye eneo lililopimwa, whether ni kiwanja cha nyumba, kihampa, sijui nini, hana hati, mwezi wa pili namkabidhi kwa mwenyekiti wa baraza akahukumiwa. Lakini mwezi wa pili, mtu yoyote mwenye kiwanja Moshi mwaka jana hakulipa kodi, mwezi wa pili na mwaka huu hajalipa kodi, mwezi wa pili tunapambana naye mahakamani. Sheria inaturuhusu sisi kuuza kihamba chako ili tufidie kodi ya serikali. Sheria inaturuhusu kuuza nyumba yako ili tufidie kodi ya serikali. Kwa hiyo ili muepuke kuitwa wahujumu uchumi, na wataka wote wakazi wa Moshi, kila mtu aliyopo mjini ahakikishe eneo lake ana hati. Mwenye hati ahakikishe amelipia kodi. Mwenye kiwanja kilichopimwa kina mawe kimeshawekewa kabisa, lazima achukue hati. Si hiari yako, ni sheria.